Hey. Hey. Watu wangu, watu wangu, watu wangu, mko aje, mko aje? I hope mko salama, I hope mko salama bana. Yeah, kabla nianze hii story, wacheni nipatie mtu mmoja hivi big up. Big up yake safi kabisa. Anaitwa YouTube, anajiita Oakman 2989. Oakman 2989. Shukran sana for that super chat. Hiyo 10 bob umenirushia. Nashukuru sana. Thank you, thank you. And endeleni hivyo, kweni mkirusha ka super chat. Support, support. Hata hiyo ni support poa. Alafu pia t-shirt ya kwanza ndio hii. Our first model. Ni model ama ni our first design this year. Imechelewa but ndio hii. Inakaa iko na Kenyan theme na ka signature ka Good People Society hapo. Yeah, so order moja ninazi update saa hii after nimetoka hapa nazi update kwa website. So mwingie hapo mbuy t-shirt. Saa hii kuna za black na kuna za sijui ni ka cream ka beige beige fulani hapo. Mtaziona online. Yeah, but hii ndio design imeingia. Kuna design nyingine pia inaingia in a few days. Hii ninaitengenezea hapa hapa kwa studio. Mambo inaendelea kugrow. Studio sasa tuna hit press ma t-shirt zetu. Lakini sio zote, kuna zenye zinaingia ziko njiani. Yeah, so ndio hivyo watu wangu, pigeni support. Kama si t-shirt, nunueni kitabu, link zote ziko kwa description. Kama sio kitabu, wenye mnaweza join community School of Media Academia, whether it's for business, whether tu ni kuwa na hiyo belonging ya kuwa part of us, kutusaidia, kutujenga, whether unataka kulearn, ku create content, kufanya, anything man. Manze, manze, thanks for joining wenye mmejoin. Kina Kibe, Kaibs wa Seattle, big up to you all. Thank you for joining SOMA. Na nyi mastude wote wa SOMA na members. Kuna wenye ni mastude, kuna wenye ni members. Wenye ni members ni wenye wanaingia tu kusupport. Thank you so much. $47 a month. Yani unaingia just to support us na 47 a month. Ai, hiyo sijaisikia mahali. Sijaisikia mahali. Nashukuru. Nashukuru sana. Those people. Mnajijua. Yeah, anyway, tuendelee na story ya leo. Tuendelee na story ya leo. Once upon a time, Kenya, madam fulani alikuwa ashalealea watoto wake kidogo, ni wakubwa. Alafu yeye alikuwa anakuja US na kutoka, alikuwa very connected. Na saa zingine alikuwa anaendea manguo nguo pale Dubai, anazileta pale. Mnakumbuka place ilikuwa inaitwa Freemark. Watu walikuwa wanaenda kununua nguo huko. Basi hiyo mama alikuwa na ka space kake hapo. Ungempatapata pia ame place ma products zake in different stores hapa na pale Nairobi. Alikuwa amejipanga poa. Na alikuwa madhe amejichanua, amechanuka properly. Hakuwa amezuba. Hakuwa amezuba hata kidogo. So yeye kuja US ilikuwa ana renew tu visa yake, anakaa saa zingine ana visit mabeshte wake, saa zingine tu ana cheki cheki business opportunities. Although huku US hakungekuwa na kitu angenunua sana, angerudisha home. Home alikuwa ananunua kaa furniture ama tu vitu vitu anarudi nazo Kenya for her own house, her own house. Basi ikafikia siku moja ameamua kupanda ndege, ameamua, nimekaa miezi 4-5 hivi sijafika Mayolo, na kuna rafiki yangu pale mtoto wake ako na 10th birthday, big birthday for them. Na akasema lazima nifike hapo juu mimi ndio godmother wa huyo mtoto. Na alipewa invite yake, akasema ndio mimi huyo. Alikuwa na visa hizi za 5 years ana renew, na ni alikuwa mtu trusted sana. Haya, this time akaingia, akaenda pale, akapanda ndege, kupanda pale JK chui mpaka Amsterdam. Lakini venye alifika Amsterdam, akiingia kwa ndege alipatana na mama fulani, madha fulani, mzee mzee hivi, mzungu mzee hivi, Alikuwa very friendly. Akamsalimia juu alikuwa hapo tu mbele yake side by side, na coincidentally wakajipata wameketi pamoja. Kanini akamsaidia hata kuweka bags huko juu nini, wakajuana. Huyo mama akamwambia, "Oh, I live right here in Amsterdam, mi naenda kuvisit my relatives pale tu pale New York pale, so ndio maana ninapanda hivyo." Huyo alipandia ndege Amsterdam, lakini huyo mama of course ni connection. Wakaketi wakaenda wakijuana, huyu mama nini vitu zote. Wakafika vizuri, ikakuwa yani hata huyu mama mzungu akamwambia hata muinvite siku moja nini, wamejuana. Huyu mama wetu wa Kenya, mama very polite, mzuri, alikuwa mama gentle lady, hata akamsaidia kutoa bags. Huyu mama mzee venye walifika hapa airport New York, mama mzee akamwambia, oh, mgongo yangu inauma kidogo, nisaidie kidogo tu kuchukua hiyo bag huku juu, kuichukua hapa juu, alafu unisaidie nisukume mpaka tutoke nje, then nitaichukua. Mama wangu Mkenya yeye ameona huyu mama mkongwe huyu amekaa mkutembea, hata hakuwahi suspect anything. Achukua bag, don't even ask twice, don't ask twice. Akachukua akabeba bag na wakaenda clearance, kila kitu. Kufika clearance wakapita na wakaambiwa, have a safe, enjoy yourselves in the US. Walipitia clearance pamoja na bag ilipitia kwa security. Mama wakaenda kufika pale nje kutoka, ndio sasa mketi kwa hizo viti after mmepata bag zenyu zimeclear. Mama mzee akachukua bag yake, kuchukua bag yake akamwambia, hey, ride yangu nikaa inaenda kufika in a few minutes, so mi ninaenda kutoka nje ya airport hapo, mimi nichukue ride yangu. Mama yetu pia akasema hata mimi nachukuliwa in a few. It was really really nice to know you. You are such a wonderful lady. Actually, mi sijaiona mzungu mzuri kama wewe. You are an amazing woman. Alhamdulillah. Mzungu akasema tu alhamdulillah. Akaenda kuchomoka hivi. Mama yetu akaketi chini. Kuketi chini, punde si punde aliona wanaume karibu 20 na wamama wamevaa majacket za black sijui na nini, wameandikwa agent huku, wengine wameandikwa sijui nini, wengine wametokezea from all direction. Huyo mama akasimamishwa, akaambiwa stay there and let the bag go and keep your hands in the air. Huyu mama Mkenya pia akasurroundiwa, kaambiwa mikono juu, don't move. Aya, mama yetu wa Kenya akauliza, Kareke, ni nini mbaya? I don't, and mimi ni nini mbaya? Akaambiwa we are suspecting you of part of a very big drug trafficking deal. Huyu mzungu na yeye ameinua mikono yake juu, anasema I want to speak to my lawyer, I want to speak to my lawyer. Haongei kitu. Punde si punde wamepelekwa kwa marumu huko. Wamecause havoc huko karibu airport imefungwa. Wamecause havoc. Huyu mama anajaribu kureceive simu ya mwenye anampigia. Mwenye anampigia hawezi, ashaekwa pingu. Ameridishwa huko ndani. Wenye wanamkujia hawajui maneno yote inaendelea. Lakini huyu shosho alishikwa akarushwa kwa hiyo room, alafu yeye akapelekwa kwa room ingine. And that was the end. Hapo tu ndio huyu mama Mkenya alimuonea.
Huyu mama akaulizwa, mbona unapitisha madawa kwa boda? Tumekuwa tukitrack huyu mzungu kutoka Amsterdam na tumekuwa tukimtafuta for a very long time, yeye na watu wengine kadhaa. Saa hizi ile bag ulikuwa unamvutia ukaingiza kwa clearance ilikuwa yake, na ilikuwa na cocaine karibu kilo 2. Kilo 2, akaambiwa wanazificha, wanaiweka kwa linen sijui katikati ya kitu hivi, alafu hiyo bag yake iko coated na kialuminum fulani, na side ya chini iko coated na aluminum fulani, katikati ndio wanaweka hizo dawa. Fungua dawa, akaulizwa, did you know about this? Ayayaya, mother, yani mother hata alianza kulia akasema, guy, me I don't know, never had this woman. Oh, I met her at the airport in Amsterdam. She became my friend and she told me to carry the bag for her. Nini? Akachapwa search, search, search. Karao walikuwa ashajua huyu madhe alikuwa amefremiwa, but tu alikuwa anataka ku make sure hii si mpango alikuwa amelipwa kutoka Kenya, akamtu apitishe hapo alipwe, ndio in case ashikwe ikuwe ni yeye atake risk alipwe. But you know what? Aliachiliwa. Aliachiliwa. Kuenda kutoka nje anakuta wenye alikuwa wamekuja kumchukua pia hawajawekwa pingu, but wameambiwa wakae kwa room fulani. Hey! Walikuwa wako detained but si ile ya pingu. Kumbe walianza hata kutafutwa na watu wenye walienda kuchukua pia huyo mzungu arrested. Sasa hao ndio walirushwa ndani juu ni part of the big deal. Hawa Wakenya walikuwa detained, eventually walifunguliwa within an hour. Waliangaliwa mapepa, wakaangaliwa, thank God wenye walikuja kumchukua wote walikuwa na mapepa. Kama wangekuwa na pepa wangeenda po wamerushwa ndani. But my friends, huyu mama aliponea ni juu what happened? Kwa hiyo hiyo ndege kulikuwa na agents wa FBI. Kwa hiyo hiyo ndege, na walikuwa wanafuata huyu mother step by step, step by step. Walikuwa na work na wanaitwa Interpol, step by step, kutoka kwenye dawa wanazitoa huko, zinatoka sijui ni Afghan, zikitoka Afghan zinarushwa sijui Egypt, zikitoka Egypt zinapitia sijui ni Morocco ama ni wapi, Morocco zinaingia Amsterdam. Unashindwa zilifikaje Amsterdam. Huyu shosho hiyo huwa kazi yake tu, anaenda na hiyo handbag bag yake, anaambia mtu amsaidie kuikrosisha. Amekuwa akipitisha for a long time and many other methods. Huyu shosho I'm sure alifungwa miaka nyingi sana. Huyu I think aliambiwa, wewe hii miaka umebakisha 20, tupatie tu, tupatie, wacha ingia hii Kamete, ingia hii Kamete ya Amerika. Maybe hivyo ndio ilikuwa, ama maybe alirudishwa pale UK akarushwa Kamete ya UK. We my friend, huyu mama hajawahi shtuka hivyo, hajawahi shtuka hivyo. Karibu aingie kwa noma mbaya sana, kama si FBI kuwa walikuwa nafuata huyu mama na wakaprove kweli huyu mama alikuwa an innocent player. Huyu mama angeingia Kamete ya US, si uongo. Watu wangu, kueni careful, kueni careful sana mkitravel, very careful. Hata ukutane na mzee ama nani, akuwe mzuri aje, watu wangu ukitravel, akuwe na sound mzuri sa aje, hata tu kuguza nini bag zake, ati niekee hapo juu, usijaribu juu akienda waangalie fingerprints waziran, wakute fingerprints zako kwa hizo bag za huyo mtu ulisaidia kubeba.
Ai, mtu yangu, utajikuta kwa noma. Utajikuta kwa noma. Kwa hivyo hii story pia ninaisema juu ya hii kesi ya anaitwa Nduta. Huyu mwenye ameshikwa huko ni Vietnam. Naisema juu ya hiyo kesi. Manze, huyu demu wa Vietnam mwenye Mkenya ameshikwa, alishikwa kitambo. Sijui kama ashanyongwa ama kunaenda aje. Dem kaa huyu alikuwa I think ashaishi ni Dubai for a while na alikuwa anarudi home kusettle. Lakini kimtu kikamdanganyilia hapa na pale, akaamua kucommit hiyo crime alicommit. Sijui story venye ilienda exactly. But you can easily mess your life na kitu ndogo hivi. Life yako kwisha. Life yako kwisha, mtu wangu. We, kuweni careful. Huyu madhe, man, alikuwa amechanuka. Kila mtu anajua yeye huenda US mara mob. Yeye ni veteran wa kukuja huku na kurudi, ni mdosi Kenya. Alikuwa anaishi Karen. So ni watu wameona mbele. Lakini yeye na uzuri yake na ashazoea wazungu. Na hata kuzoea wazungu, kujua wazungu wengine ni fake, wanaweza kuingiza kwa noma. Bado akaingizwa box na huyu shosho. Hata wewe ungejua aje. We, watu wangu mkitravel, especially hizi era za Trump, kuweni careful. Juu kama angeshikwa hii era ya Trump, mnadhania angeachiliwa na endelee? Angerudishwa home na kuwe blacklisted bila hata kucommit crime. Thank God alishikiwa America kwenye watu hufanya thara, inaitwa thorough investigation. Angeshikiwa Kenya je? Angerushwa Kamiti, angeambiwa tulikuona nazo, hata we ni part of, kwani iko nini? Ama atumie pesa nyingi sana kujitoa kwa nguri. But watu wangu, hivyo ndio story ilikuwa. Thanks for watching. Na nunueni t-shirts tafadhali, nunueni t-shirts. I really need to appreciate sana. Nunueni t-shirts, zina come. Design zingine ziko njiani, but nunueni hii. Hii ishakuwa decommissioned. Maybe tutairudisha watu wakiinsist. Hii ya yellow hii. Ehe, imekuwa decommissioned. Tutairudisha baadaye tuichape by auction, maybe 5 years from now. But anyway, huyu ni Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, hii ni roho. Hii ni roho, hata inaingia tu hivyo. Kwa hivyo pamoja watu wangu, au sio? Kuweni chonjo kwa hizo airport. Kuweni chonjo.